Mme wangu, mme wangu, chakula tayari?
Hivi mke wangu, kati ya mimi na wewe, nani ilipaswa amwandalie mwenzake chakula?
Bado hujanijibu swali langu.
Kati ya mimi na wewe humu ndani, nani kamuoa mwenzake?
Mimi kwetu nishazoea kufanyiwa kazi. Kwetu kuna mfanyakazi. Nishazoea kupewa hela na baba yangu, na vyote hujawahi kunitimizia.
Nisikilize kwa makini, usije ukanifananisha mimi na baba yako. Alafu maisha ya baba yako na mama yako ni ya kwao, maisha yangu mimi na wewe ni ya kwetu. Kwa nini unapenda kunifananisha mimi na baba yako wakati babako anatafuta mali mimi nilikuwepo? Alafu kitu kingine ambacho tunatakiwa kitafakari kwenye akili yako, maisha yangu mimi ndo maisha yako wewe. Inabidi mimi na wewe tukae tutafakari, tunayajenga vipi haya maisha yetu. Hichi kipato tunachokipata kwa sasa inabidi turizike nacho na tujue ni jinsi gani tutakikuza ili na sisi baadaye watoto wetu wajivunie kama wao wanavyojivunia baba yako. Lakini usije kwangu, nimekuoa, nimekulipia mahari, upo nyumbani kwangu, unanifananisha mimi na baba yako. No, sitaki. Sawa sawa.
Bwana, kama umenichoka wewe nirudishe nyumbani kwetu, hatuna shida ndogo ndogo.
Wewe mwanamke unasemaje? Nisikilize kwa makini. Hii ni ndoa, unatakiwa ufuate taratibu za ndoa kama zinavyosema,
Samehe.
na sio kunipangia kama unavyotaka. Umenielewa? Nenda kaniandalie chakula.